Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, wakati kwenye mitandao mingi ya kijamii zaidi, story ambayo ina trendi ni kati ya Vanessa Mdee pamoja na Juma Jux almaarufu kama JUX, yani Jux, na ni moja kati ya story ambazo zimebamba zaidi town na kwa social media platforms karibia zote ambazo tumekuwa tukizifuatilia zaidi. Sasa unaambiwa wakati Mange Kimambi akiwa anamsimanga vibaya Juma Jux kwa dharau, akiwa anamuita kwa jina ambalo hakuna ambaye alishawahi kumuita. Sasa hivi right now, dakika chache ambazo zimepita, tayari Vanessa Mdee pamoja na Juma Jux wameachia nyimbo yao mpya kabisa ambayo inaenda kwa jina la Smoke, yani SU then MUKU. Smoke ndio jina pekee ambalo wamelipa, na ni moja kati ya project ambazo ziko kwenye moja kati ya album ambazo alikuwa nazo back in days. Sasa kile ambacho Mange Kimambi amekiongea kwa ajili ya Juma Jux pamoja na Vanessa na kile ambacho kimehappen kama collision kwa ajili ya Juma Jux mwenyewe pamoja na Vanessa Mdee ndio kitu pekee ambacho natamani kukifahamu right now kupitia hapa ndani ya HB TV. But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea, make sure umesubscribe, make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kuhit that button ambayo imeandikwa subscribe. Kisha naomba tuungane pamoja kwenye story kamili namna ambavyo imeanza. And this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kutumia page mama zaidi yenye followers zaidi ya milioni 2, naizungumzia page ya Mange Kimambi underscore official Instagram page. Mange Kimambi ameandika ujumbe ambao umewakera mashabiki wengi zaidi ambao wamekuwa wakifuatilia mziki ambao amekuwa akiutengeneza zaidi Juma Jux. Na kama bado hujapata airtime ya kuweza kufahamu ni nini ambacho amekiandika, kwa upande wa Mange Kimambi ameandika ujumbe ufuatao, na HBS Bilioni naomba niusogeze moja kwa moja kwa namna ambavyo yeye alikuwa ameuandika. I love, akaweka alama ya heart then akaandika LOVE akimaanisha love this song. I have it on repeat ingawa moyo wangu haujanikosea for the long time. Then akaachilia emoji ya kuchekelea na kisha akashuka mpaka chini na kuandika kuona video nzima link kwa bio yake @VanessaMdee, akawa amemtagi @VanessaMdee. Na kisha Mange Kimambi hakuishia hapo, ilimbidi andike ujumbe mzito ambao ulikuwa ni kijembe kikubwa zaidi kwa Juma Jux, na ujumbe wenyewe ulikuwa unasomeka namna hii hapa. Alafu mnausema sehemu mbaya, embu mwacheni mtoto wa watu. Jux alikuwa na hold back. By the way, Vanessa sio mwanamke wa kuwa na mtu kama Juma Jux, yani kama Juma ya JUMA Juma. Vanessa sio mwanamke wa kuwa na mtu kama Juma, hakuwa level yake kabisa. Mimi nilikuwaga namshangaa sana, anawezaje? I say ni bora amekuwa kajielewa na ka move on. Atapata mwanaume machua mwenye life linaloeleweka na ata settle down. Hawa walamba midomo sio kabisa kabisa. Eti jina lenyewe Juma haliendani na Vanessa hata kidogo. Huyo Aisha mwenyewe kiki zikiisha atamkimbia Juma tena peupe. Yani kama mwanaume hana hela, cha maana anachokifanya zaidi ya kulamba midomo ni kipaji. Tena unaambiwa kulamba midomo kwenyewe ni kipaji nacho eti like that way. Wapare oh yeah, I mean PA Wapare oh yeah. Hivi ndivyo ambavyo Mange Kimambi ameandika kwenye page yake mama zaidi la Instagram, na HAS_BILLION ikabidi kusogezea straight hapa ndani ya HBTV ufahamu ni nini ambacho kilikuwa kimeandikwa. By the way, hiki ni moja kati ya vijembe ambavyo Mange Kimambi amevitupa moja kwa moja kwa Juma Jux aka Juma, kama ambavyo amemtaja yeye Mange Kimambi, na akawa amemwambia Vanessa Mdee, right now you are very light kumove vile ambavyo ameamua kumove on. Na eboni, mimi naomba nikusogezee kile ambacho Vanessa Mdee ameamua kukifanya kwa ajili ya Juma Jux right now.
Na kile pia ambacho Juma Jux ameamua kukifanya kwa ajili ya Vanessa Mdee kutumia peji zao mama zaidi zile za Instagram. But so starting, naomba nianze na Juma Jux. Oye! Video ya hashtag Sumaku featuring Vanessa Mdee, akamtag Vanessa Mdee @VanessaMdee imetoka, so gusa linki kwa bio yangu now @director_IvanTZ, then akamtag mtu ambaye amejitokeza kwenye utengenezaji wa hii nyimbo. Oh, bwana, @S2Kizzy ni Fire, then the Love album ambayo ni ya Vanessa Mdee pamoja na Juma Jux. I mean, ni album ambayo inamshirikisha Vanessa Mdee, lakini pia ni album ambayo iko chini ya umiliki wa hawa watu wote wawili, Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee. Lakini kwa kuonesha namna gani ambavyo Juma Jux hakuwa na kinyongo na Vanessa Mdee, ameposti tena posti nyingine ambayo inamuonesha yeye pamoja na mpenzi wake mpya, na kisha akawa ameweka caption ambayo inasomeka kwa namna ifuatayo: "Oh yeah, this is another new hit. Gusa linki kwenye bio yangu now, video ya Sumaku featuring Vanessa Mdee imetoka @director IvanTZ did it and mdundo @S2Kizzy Jini", then akawa ameweka emoji za kuappreciate na kisha akamhashtag kama African Boy, yani hashtag @AfricanBoy. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Juma Jux ana kinyongo kabisa na Vanessa Mdee for this time around, na amekuwa akionyesha namna gani ambavyo pia anatamani kumsupport kwa kazi ambayo ameitengeneza yeye pamoja na Vanessa Mdee. Lakini pia ukienda kwenye page ya Vanessa Mdee unaweza kuona ni kwa namna gani pia hana kinyongo na Juma Jux, kwa sababu amekuwa akiweka posti zote ambazo wanahusiana na zote ambazo zimekuwa zikiendesha maisha yao kila inapoitwa leo. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi mambo ambavyo yako yanaendelea, na pia amekuwa akitumia pia baadhi ya watu ambao wametumika kwenye production nzima ya kazi za Juma Jux kama S2Kizzy na watu wengine pia ambao wamekuwa wakionekana kwenye video kadhaa ambazo zimekuwa zikitengenezwa na wote wawili. Vile ambavyo Mange Kimambi ameongea ni namna moja tu ambayo inaweza kuonyesha upande wa pili wa namna ambavyo mahusiano yao kati ya Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee yanaendelea. Hivyo ndivyo ambavyo hali halisi iko inaendelea. Unaweza kusema nami pia kwa njia ya comment hapo chini, amini kwenye comment section, then be hers video nikipata ya time pia unaweza ukaniona napita nazo hapo chini. So cha kufanya kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea, make sure umesubscribe, make sure pia umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia update zote 24/7. Na kabla sijakuacha, natamani sana ya kuinform kitu kimoja kwamba tayari Vanessa Mdee hayuko tena Tanzania, yuko tayari kwenye tour zake ambazo anazifanya kila inapoitwa leo nje ya mipaka ya Tanzania. Na kikubwa zaidi ambacho unatamani ama ningetamani mimi binafsi ukifahamu sana na Vanessa Mdee ni kwamba yeye kila inapoitwa leo ni mwendo wa kazi juu ya kazi. Sasa hivi yuko na wadhamini wengi lukuki, hawaongeleki. Yani kila inapoitwa Vanessa Mdee amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanajipatia wadhamini wapya kabisa, na amekuwa akitengeneza vitu vya kipekee tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumezoea kuona. So ni moja kati ya warembo ambao hawateteleki na swala la mahusiano kihivo. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya mambo yao vile anavyopenda na maisha yamekuwa yakiendelea kwa namna moja ama nyingine. Basi mimi naomba nikuachie hapo, lakini pia ningetamani uendelee kutune in ndani ya HBTV kwa ajili ya updates zingine nyingi zaidi, na kila inapoitwa leo tutahakikisha hakuna update ambayo itakuwa inakupita. So stay tuned hapa hapa ndani ya HBTV 24/7. I'm out.
Tumaliza, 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 kuna nyoka hapa.
Nakwambia umemwambia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,